Baadhi ya nukta ambazo zaelezwa leo katika misikiti yetu, zaelezwa katika madarisi zetu, zaelezwa katika nyanja mbalimbali za watu ambao hawatambui, lakini ukiziangalia dhabtan, ukiziangalia kwa udhibiti kabisa, ni mambo ambayo yanapelekea kuteremsha shaani na shakhsia ya Mwenyezi Mungu na shakhsia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni mambo yanayopelekea kumfanya Mwenyezi Mungu ni mdogo kuliko alivyo. Ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Leo nitazungumzia jambo moja tu, ingawa ni mengi sana. Jambo lenyewe ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Isra wal Mi'raj, katika vitu alivyopewa alipewa swala 50. Ndugu zangu, ili tukio ukilisoma hivi waweza kulisoma watu wakasikia, ukaonyesha kwamba kumbe swala zimekuwa nyingi, Mwenyezi Mungu akatuhurumia na mtume mpaka tukafika hapa tulipo. Lakini hebu liangalie kwa upande mwingine ili swala kwamba hati Bwana Mtume alipokwenda Isra wal Mi'raj, alipofika kule mtume akapewa swala 50. Sasa lidadavue ili tukio, inawezekana vipi? Yasemekana kama anavyoeleza ilivyoelezwa katika Fathul Bari fi Sharh Sahih al-Bukhari cha Al-Hafidh Ibn Hajar, ukiangalia katika mjeledi wake wa 7 ukurasa wa 212 kieleza namna ya mazingira haya. Lakini je, rudi kwa wanachuoni wa Ahlul Bait, ni sahihi kwamba Bwana Mtume amepewa swala 50? Hasha wakalla. Mtume alienda akapewa swala 5, Mwenyezi Mungu akiwa anajua kwamba hizi ni 5, na akiwa anajua kwamba umma wake wataziweza, na atakayeziacha ataziacha kwa inadi tu ya kwake yeye mwenyewe. Hakuna udhuru wa kuacha swala. Sasa ninavyoelezwa katika jamii leo ni kwamba alikwenda akapewa swala 50, kisha mtume akachukua swala 50 akawa ateremka nazo. Kufika wingu wa 7 akutana na Musa. Musa amwambie, he Muhammad, hebu niambie umepewa nini? Bwana mtume akamwambia, bwana, nimefaradhishiwa swala 50. Swala 50. Sasa kwa haraka haraka tu ndugu zangu, siku kamili na masaa 24. Hebu gawanya hizi swala 50, hatutopata muda wa kula, hutopata muda wa kuoga, hutopata muda hata wa kutana nywele wewe, wala muda wa kutafuta maisha itakuwa hakuna. Wewe kila saa wewe ni udhu baada ya dakika 5, udhu baada ya dakika 5 ukaswali, udhu baada ya dakika 5, tutakuwa hakuna maisha katika dunia. Sasa Mwenyezi Mungu ni mdogo kwa kiwango hicho, hajui kwamba hizi ni nyingi kwa wanadamu. Lakini isikutoshe hilo, ashuke mpaka kwa Musa, mtume mwenyewe hajui kwamba hizi ni nyingi, umma wake hauwezi. Hivi Musa kweli autambua umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuliko Mwenyezi Mungu ambaye ndiye aliyewaumba, na kuliko mtume mwenyewe ambaye ndiye yeye mwenyewe mwenye umma wake? Ni jambo ambalo haliingii akilini na wala halikubali.